Dakika 23.
Time. Hey. Yeah. Yeah, tunamshukuru Bwana Yesu maana Mungu ni mwema. Nisabilie watu wote kanisani na watoto wote. Tunamshukuru Bwana Yesu ni mwema sababu ni mwema. Tumelala kama wafu, lakini kwa neema yake Bwana Yesu ametuamsha wazima, na hatuna budi kusema asante na shukurani. Kuna wengi watarajia kama wataona mchana, lakini hawakuona, ni marehemu, na wengi wanaumwa, lakini sisi hatukutoa chochote, ni neema yake tu na pendo lake. Bwana asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nitachange mada ya mahubiri. Sikusema kama nilisema wa Efeso, Wakorinto wa kwanza 16:13. Wakorinto, Paulo aliandikia Wakorinto wakeshe. Wakeshe, wasimame imara na imani. Wakati mtu anakesha, anasimama, yaani anatumika na imani na upendo, vyote vinaenda pamoja. Na ndio maana Paulo akaandikia Wakorinto, sababu nchi ilikuwa na misukosuko, watu walikuwa hawajali Mungu, ilikuwa sehemu kubwa sana, ilikuwa sehemu ya business, ilikuwa karibu na maji. Yaani sasa ikaonekana kama hawamtii Bwana wala hawajali Mungu, wanajali pesa, wanajali business, wanajali business, lakini hawajali Mungu. Kama Ulaya wengi hawajali Mungu, wanasema Mungu hayupo. Unamwambia sasa utaenda kusema nikifa basi najipotelea yangu najiendea tu. Na Paulo akaandikia Wakorinto akawaambia msimame imara. Tusimame imara mpaka siku Yesu atakapokuja. Tusiende kutikisika, tuwe na imani. Kila kitu unapofanya ukitie muimani na kusimama na upendo. Kama hatuna upendo hakuna kitu tunaweza tukafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeah, Angel ametuma surprise kwa kanisa. Ni binti wangu. She is my love.
Yeah.
She's very, very my love. Bwana asifiwe. Ninampenda sana.
Mia kama niko audio tu.
Sasa ninaambia hivi, watu kanisani ni wangapi? Nikasema sometime wanashuka, sometime wanapanda, lakini watahesabia wenye wako ndani ya kanisa. Wewe tu matuza wadi yako nitawafikishia. Umepata ngapi?
115 total.
Grade ngapi tawaenea na watoto?
Rate hapo tuchukue 24. Usipige kama dakika moja tu.
Inatakiwa nimpige
Kwa
Bishop Begwa.